Umefanya ultrasound, umeambiwa mtoto wako aliyoko tumboni ana uzito mdogo kuliko umri wa mimba ambao tunaita ni small for gestation age. Unajiuliza maswali, ufanyaje ili mtoto aweze kuongezeka kilo, aweze kujifungua mtoto ambaye ana kilo ambazo ni standard au kilo ambazo zinatakiwa. Maana tunasema kwamba endapo mimba imekomaa vizuri kabisa, mama anaweza kujifungua mtoto mwenye kati ya kilo 2.5 mpaka kilo 3.5. Japokuwa wengine wao wanapata mpaka watoto wenye kilo 4 ambao tunasema kwamba ni big baby. Je, ulikuwa unajiuliza maswali hayo kuhusiana na magani uweze kufanya ili kuweza kuongeza uzito wa mtoto wako aliyoko tumboni? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini pia na mtoto mchanga. Ufanyaje au mambo gani ya kufanya ili uweze kuongeza uzito wa mtoto aliyoko tumboni au kuongeza uzito wako wewe mwenyewe mama mjamzito? Inawezekana uzito hauongezeki, kila ukienda kupima uzito hauongezeki, na umefanya ultrasound unaona kwamba uzito wa mtoto aliyoko tumboni ni uzito mdogo kuliko umri wa mimba ambao kitaalamu tunaita small for gestation age. Sio vizuri kwa sababu wakati mwingine unaweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito na ukapata changamoto ikiwemo kupoteza kwa joto kwa mtoto huyu, ukahitaji kulazwa na sababu nyingine nyingi sana ambazo zinaweza kutokea katika kipindi ambacho umeweza kujifungua. Kuna sababu ambazo zinapelekea uzito wa mtoto kuwa chini. Kuna video ambayo niweza kuzungumzia, unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo, lakini utasikiliza baada ya kumaliza video hii. Jambo la kwanza kabisa ambalo unaweza kufanya ili kuweza kuongeza kilo za mtoto ni kuhakikisha kwamba unakula mlo vizuri. Tunasema kwamba mama mjamzito yoyote yule, hata kama una uzito ambao niko vizuri, ni vyema kuweza kula mlo kamili. Na tunaposema mlo kamili tunamaanisha kwamba ni mlo ambao una protini kiasi, mlo ambao una carbohydrate kiasi, lakini vile vile una madini kiasi, kwa mfano labda calcium au magnesium au zinc, lakini vile una maji ya kutosha kuanzia lita 2 kwenda juu. Kwa mama mjamzito ambaye amekuwa na uzito mdogo au mtoto wake aliyoko tumboni ana uzito mdogo, mara nyingi tunashauri kwamba aweze kutumia vyakula vyenye protini kwa wingi katika kipindi chake cha ujauzito. Ndio ni kwamba unaweza kutumia na vyakula vingine kwa mfano vyenye vitamini kama mboga mboga, matunda, vile vile kunywa maji ya kutosha na madini mbalimbali, lakini huwa tunashauri zaidi uweze kula vyakula ambavyo vina protini kwa wingi katika kipindi chako cha ujauzito. Najua kwamba protini huwa inakuwa na amino acid, ambazo zile amino acid au protini kama protini yenyewe huwa inatumika kuweza kujenga mwili na kufanya mwili uweze kuwa uko vizuri. Mambo ambayo tunashauri kabisa kwa mama mjamzito ambaye ana mtoto ambaye ana uzito mdogo tumboni ni kula vyakula vyenye protini kwa wingi. Kwa leo hii nitazungumzia au nitataja vyakula ambavyo vina protini kwa wingi vya kuweza kutumia ili kuweza kuongeza kilo za mtoto aliyoko tumboni katika kipindi cha ujauzito. Vile vile zitakusaidia kuongeza kilo zako endapo kama uzito wako hauongezeki katika kipindi chako cha ujauzito. Chakula cha kwanza kabisa chakula kwa mama mjamzito ni mayai. Wengi tunajua kwamba kutokana na imani tofauti tofauti kwenye jamii fulani fulani kwamba wanashauri usile mayai katika kipindi cha ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu yanaweza kuongeza uzito wa mtoto aliyoko tumboni na ukashinda kuweza kujifungua. Si kweli, unaweza kula mayai kiasi fulani, kwa hususan kwa ambao una mtoto mwenye uzito mdogo kuliko umri wa mimba katika kipindi chako cha ujauzito, ni vyema kuweza kutumia mayai mara kwa mara. Unaweza kutumia yai moja kwa siku au kila baada ya siku moja kwa unatumia yai katika kipindi cha ujauzito. Unaweza kuwa unakula chakula fulani unaongezea na mayai. Mayai tunajua kwamba yana protini ya kutosha, vile vile yana vitamin A na vile vile yana vitamin D ambazo ni za muhimu sana katika afya ya wewe mama mjamzito, lakini pia na mtoto wako aliyoko tumboni. Vile vile unaweza kutumia vyakula kwa mfano kama maziwa. Tunajua kwamba maziwa, kwa mfano maziwa ya ng'ombe, huwa yana kiwango kikubwa sana cha protini, vile vile yana kiwango kikubwa sana cha calcium ambayo ni muhimu sana katika kuimarisha afya ya mifupa, lakini vile vile afya yako wewe mama mjamzito na mtoto aliyoko tumboni. Chakula kingine ambacho kinafuata ambacho ni cha tatu ni ulaji wa samaki. Unaweza ukatafuta samaki ambao wanapatikana kwenye maji ambayo ni fresh tu, ambayo ni ya kawaida na sio wale ambao wanapatikana sehemu za vina sana. Samaki ambao wanapatikana kwenye vina virefu sana vya bahari au vya ziwa huwa wanaweza kuwa na madini ambayo si mazuri sana kwa mama mjamzito, kwa mfano madini kama ya lidi na madini mengine ambayo si mazuri katika kipindi cha ujauzito, na ukitumia inaweza kuleta changamoto katika ujauzito wako. Samaki kwa mfano kama sato, perege, sangala unaweza kutumia katika kipindi cha ujauzito, haswa samaki wa salmon ambao wao wameonyesha kwamba wana umuhimu mkubwa sana wa kuweza kusababisha kuongezeka kwa kilo za mtoto aliyoko tumboni. Vile vile unaweza kutumia vyakula vingine kwa mfano kama nyama. Tunajua kwamba nyama ni chanzo kikubwa sana cha protini, lakini vile vile na madini chuma katika kipindi chako cha ujauzito. Unaweza kutumia na zikakusaidia kuongeza protini vile vile na madini chuma katika kipindi cha ujauzito na kuweza kudhibiti ile hali ya upungufu wa damu. Unajua kwamba upungufu wa damu au Katika kipindi cha ujauzito inaweza ikaleteleza kuwa na uzito mdogo wa mtoto aliyoko tumboni ukilinganisha na umri wa mimba yako. Kwa hiyo ni vema kuhakikisha kwamba unatumia nyama nyekundu katika kipindi chako cha ujauzito ili kuweza kuongeza protini ambayo itasaidia kuweza kuongeza kilo za mtoto aliyoko tumboni. Vile vile unaweza kutumia vyakula vingine, kwa mfano kama dagaa, kama nilivyosema samaki, lakini vile vile unaweza kutumia dagaa zikakusaidia kuweza kuongeza protini. Vile vile unaweza kutumia matunda, kwa mfano matunda ya aina ya parachichi ni mazuri sana kuweza kuongeza mafuta ambayo kwanza ni mafuta ambayo ni mazuri, vile vile yanaweza kusaidia kuweza kuongeza baadhi ya vitamini. Vyakula vingine kwa mfano kama viazi vitamu ni muhimu sana kuweza kutumia kwa sababu vina vitamini A, na tunajua kwamba vitamini A huwa inahusika zaidi katika kuhakikisha kwamba ukuaji wa mtoto aliyoko tumboni unakuwa uko vizuri. Bila kusahau mboga mboga, kwa mfano kama hizo mboga kama spinach ambazo huwa zinakuwa na vitamin, lakini vile vile zinakuwa na folate, na mboga nyingine za majani nyingi ambazo unaweza kutumia kwa mfano kama tembele, unaweza kutumia mchicha katika kipindi chako cha ujauzito, na mboga nyingine kama Chinese katika kipindi cha ujauzito. Hizo ni mboga ambazo ni muhimu sana kuweza kuongeza kwanza vitamin, lakini vile vile zitakuongezea baadhi ya madini ambayo ni muhimu sana ikiwemo folate ambayo ni muhimu sana kuweza kuongeza damu, vile vile kuzuia ile hali ya kujifungua mtoto ambaye anakuwa na mgongo wazi. Vile vile unaweza ukatafuta vyakula vingine kwa mfano kama asparagus, unaweza kuona kwenye picha inavyoonekana. Vile vile ukatumia maharage, tunajua kwamba maharage pia huwa yanakuwa na kiwango cha protini fulani, japokuwa ni mimea huwa inakuwa na protini na ni muhimu sana kuweza kutumia protini kama nilivyosema mara kwanza. Vile vile unaweza ukatumia mbegu mbalimbali kwa mfano kama karanga, bila kusahau matumizi ya mbegu za maboga kwa sababu huwa zinakuwa na madini mbalimbali kama zinki, lakini pia na madini mengine. Chakula kingine ambacho mama anaweza kutumia ni maboga. Maboga yanakuwa na kiwango kingi sana cha vitamini A ambacho ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mtoto wako anakuwa vizuri katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo unaweza kutumia maboga, vile vile ukatumia na mbegu za maboga ambazo huwa zinakuwa na madini mbalimbali ambayo ni muhimu. Unaweza ukachukua zile mbegu za maboga na ukazisaga, ule unga wako ukawa unaongeza labda kwenye supu, umetengeneza supu labda ya nyama au supu ya kuku, ukawa unaongeza na mwisho wa siku ukatumia katika kipindi chako cha ujauzito. Bila kusahau nyama zingine kama nyama za kuku, nyama za bata, lakini kwa wale wanaopenda vitimoto ambavyo hakikisha kwamba vitimoto imeiva vizuri katika kipindi chako cha ujauzito ili uweze kutumia, kwa sababu usipoivisha vizuri kunaweza kuwa na wadudu ambao wanaweza kuwa na changamoto katika kipindi chako cha ujauzito. Na vyakula vingine ambavyo inawezekana sijavitaja hapa, lakini unaweza ukakomenti hapo chini vyakula ambavyo vina protini kwa wingi na vinaweza vikaongeza protini kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo kama unajua unaweza ukakomenti hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kuona comment yako na wengine wakasoma hizo comment wakajifunza. Japokuwa vyakula ambavyo vina protini kwa wingi ndio vya muhimu sana kuweza kuvitumia ili kuongeza kilo za mtoto aliyoko tumboni, hususan kwa wale ambao uzito wa mtoto ni mdogo kuliko umri wa mimba, ambao kitaalamu tunaita small for gestation age, ili kuepuka kuweza kujifungua mtoto ambaye ana uzito chini ya kiwango. Sababu ambazo zinapelekea kuwa na uzito mdogo wa mtoto aliyoko tumboni labda inawezekana ni magonjwa, kwa mfano kama magonjwa ya pressure katika kipindi cha ujauzito au magonjwa ya kisukari, ni vyema kuweza kutumia dawa vizuri. Lakini vile vile mama unapokuwa kwa mfano umepata maambukizi ya parasite kwa mfano kama malaria katika kipindi chako cha ujauzito, ni vyema kuweza kwenda hospitali ukapimwe, lakini vile vile ukapewa matibabu ambayo ni stahiki ili kuepuka zile changamoto ambazo zinaweza kupelekea mtoto wako kuwa na uzito mdogo. Kuna sababu nyingine ambazo inakuwa ni changamoto sana kuweza kudhibiti endapo kama una mtoto ambaye ana uzito mdogo kutokana na shida za vinasaba, kama nilivyosema, kwa mfano kwa wale ambao wana shida, unakuta mtoto yuko tumboni lakini ameshakuwa na changamoto ya vinasaba, kwa mfano kama Down syndrome, ambayo ni shida sana kuweza au ni changamoto kuweza kuidhibiti. Japokuwa sababu nyingine kwa mfano kama magonjwa na sababu nyingine mbalimbali unaweza kudhibiti. Vile vile ni vema zaidi kuhakikisha kwamba unatumia dawa za kuongeza damu katika kipindi cha ujauzito ambayo tunaita ni FEFO, ili kuhakikisha kwamba unaongeza damu yako inakuwa vizuri. Upungufu wa damu unaweza kupelekea uzito wa mtoto aliyoko tumboni kuwa mdogo kuliko umri wa mimba. Vile vile kwa wale ambao wamekuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ni vyema kuhakikisha kwamba wanatumia dawa vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa na afya njema. Unaweza kuwa na magonjwa kama hayo, lakini kwa kutumia dawa vizuri, kujifungua watoto ambao wako vizuri, wana afya bora bila changamoto yoyote. Vile vile kwa wale ambao wamekuwa na changamoto zile za kondo la nyuma, kwa mfano kondo la nyuma limeanza kujiachia mapema, ni vyema kuwa chini ya uangalizi wa madaktari na kufanyiwa matibabu stahiki ili kuepuka hii changamoto ambayo inaweza ikaleta shida. Vile vile kwa wale ambao wana magonjwa kama nilivyosema, ugonjwa wa kisukari, ni vyema kuweza kutumia dawa vizuri na kufuata mlo ambao umeelekezwa na daktari wako au dawa zile ambazo umeelekezwa ili kuepuka changamoto au athari za magonjwa haya katika kupunguza kilo za mtoto au kupelekea ukuaji wa mtoto kuwa Umezorota tumboni na mwisho wa siku ikaleta changamoto ya kuweza kujifungua mtoto ambaye yuko chini ya uzito. Wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, sababu zipi ambazo zinapelekea uzito wa mtoto aliyoko tumboni kuwa mkubwa kuliko umri wa mimba au kuweza kujifungua mtoto ambaye ana zaidi ya kilo 4 au kilo 4 kwenda juu. Sababu gani zinapelekea? Unaweza ukaklik suggestion hapo ukasikiliza video kuhusiana na sababu zipi zinapelekea mama mjamzito kuwa na mtoto ambaye yuko tumboni ana uzito mkubwa kuliko umri wa mimba. Karibu sana.